Mtumishi wa Mungu, funguka ufahamu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Funguka ufahamu. Haleluya. Tunaona hapa huo ni mpango mkakati wa pili. Kuna mpango mkakati wa tatu takwenda kukuelezea pia. Angalia sura ya 14, tunaona hapa anasema hivi zingine, na zilizoanguka penye miiba ni wale wanaolisikia na katika kuenenda kwao husongwa na shughuli na mali na anasa za maisha, wasiivishe neno lolote. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa kuna watu ambao wanalisikia neno la Mungu, lakini anawaletea shughuli nyingi, majukumu mengi, heka heka nyingi, anasa za duniani. Ni kama tunakwambia mwanamke usijipambe. Neno la Mungu linasema katika Petro wa kwanza 3:3, usijipambe kwa jinsi ya mwili, jipambe kwa jinsi ya rohoni. Meeleza. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini unaona atawekewa shughuli nyingi, heleni ziko wapi, sijui kitu gani, vitu unaletewa msongo, vitu vingi. Au anaweza akakuletea shughuli nyingi kabisa, unashangaa unaenda kazini, unarudi umechoka, yaani unakuwa na heka heka. Umelisikia neno limetuma kwako likusaidia, lakini unakuwa na shughuli nyingi. Inafika jioni umechoka, hujaomba, hujasoma neno, hujamtafuta Bwana, upo tu umewekewa shughuli nini nyingi. Bwana Yesu Kristo asifiwe.